Kwa zaidi ya wiki mbili sasa, mataifa ya Ulaya yanapambana na wimbi kubwa la joto. Taarifa zinaonyesha mamia ya watu wamepoteza maisha huku joto kali likisababisha moto mkubwa wa nyika kwenye nchi kadhaa za kusini mwa Ulaya. Siku Jumatatu na Jumanne ya wiki hii ndio zimetajwa kuwa hatari zaidi kwa sababu kiwango cha joto kinafikia hali ya kutisha. Nchini Uingereza, tahadhari ilitolewa tangu mwishoni mwa juma lililopita juu ya kiwango cha joto kupindukia nyuzi 42 katika kipimo cha Celsius. Mamlaka zimewataka watu kuwa makini na kuepuka kutoka majumbani isipokuwa pale penye ulazima. Changamoto kubwa inaonekana kuwa ni moto wa nyika ambao umeyakumba mataifa ya Uhispania, Ufaransa, Ugiriki, Italia na Ureno. Mamia ya wazima moto wakitumia helikopta na magari wamekuwa wakikabiliana na moto mkubwa wa mituni kwenye misitu ya mataifa hayo. Katika bara ambalo matumizi ya viyoyozi ni nadra, wakazi wa miji mikubwa wanatumia mabwawa ya kuogelea kama njia ya kupunguza joto. Feni zinapuliza maeneo ya umma na maofisini, na vipepeo vya mkononi pia ni muhimu wakati huu.
It's unreal just walking in the shade a lot.
Mtalii huyu kutoka Marekani anasema hajawahi kushuhudia joto la aina hiyo.
From Texas, so I'm used to the heat, but it's unreal just walking in the shade a lot, trying not to stand in the sun.
Ninatokea Texas na joto nimelizoea, lakini hili halina kifani. Ninatembea sana kwenye kivuli kuepuka jua.
Got this bottle of water and it was solid ice about 5 minutes ago.
Nimenunua chupa hii ya maji na ilikuwa barafu dakika 5 zilizopita. Najaribu kuepuka kuishiwa maji.
Trying to stay hydrated.
Ni joto kweli kweli.
It's really hot.
Wataalamu wa hali ya hewa na wanasayansi wanasema chanzo cha yote hayo ni mabadiliko ya tabia nchi. Wanaonya kwamba hali inayoshuhudiwa sasa hivi huenda itazidi kuwa mbaya kadri miaka inavyosonga mbele, na iwapo ulimwengu utaendelea kushindwa kudhibiti uchafuzi wa mazingira.